Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya hayo. Kaa, tumlete baba sasa. Mbona umetulia hivyo sasa? Makofi na vigelegele tena. Ongeza makofi, hautaiona siku ya leo uliyoketi. Mbona una wivu huo mchungaji wewe sasa? Ya. Wewe uinjilisti wako wewe, anaongeza akili yako majibu pesa kwa mtima. Ongeza makofi bado sijaona. Barikiwa sana. Halo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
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 Unajua kanisani kuna roho za Kaini bado zipo. Yaani kushangilia yeye ni shida. Awe mchungaji hataki kuito. Awe mwinjilisti hataki. Hata kushangilia waliokubali mwendo hamna. Wewe ni wa nani? Muulize wewe ni wa nani?
Wewe ni wa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbarikiwe kwa baraka mlizonipa.
Amen.
Lakini mara nyingi kokote nakozunguka huwa naziogopa sana. Wakatisha tamaa huwa sipendi kubeba utukufu. Kwani mimi ni nani? Okay, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina furaha kubwa kulikoni kwamba kile tulichokuwa tunakitarajia Bwana ametenda.
Amen.
Nisiwe na maneno mengi sana. Nipende kuwakaribisha wageni wetu. Kwa mara ya kwanza kabisa.
Amen.
Nafikiri kanisa ni mashahidi kuweza kutembelewa na wageni wengi kiasi hiki.
Amen.
Lakini huwa anasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa tunakwenda kupona katika
Amen. Amina.
Tutakula chakula cha kiroho, lakini tutapokea baraka kutoka kwao. Watumishi wa Mungu karibuni sana. Nipende kuwakaribisha katika kanisa hili changa. Kanisa hili linaitwa kanisa linalotambulika kwa jina la Mlima Sinai. Ni kanisa ambalo hivi leo tunakwenda kupokea mlango.
Amina.
Ni mlango gani? Pale utakapopata nafasi mtumishi utaieleza.
Amen.
Inawezekana tusipate nafasi ya kuweza kuongea zaidi. Niombe kwamba kanisa hili lina takribani ya miezi kama minne mitano, lakini tayari lina uongozi, linao wazee wanne, mashemasi watatu, lina wainjilisti katika huduma, lina uongozi wa kina mama, yupo mwenyekiti, lakini kwa idadi ina idadi ya washirika 50. Inawezekana hao ni baadhi tu, wapo wengine hawakuhudhuria, lakini ndani ya washirika 50 wapo watoto takribani 28 na waliobaki ni watu wazima. Watumishi wa Mungu, hapa tulipo tupo kwenye eneo la kanisa. Hatukulinunua, ila yupo mama mmoja aliguswa akawa ametupa eneo hili. Kama tutapata nafasi baadaye Zunguka tuone ukubwa wake. Ni eneo kubwa. Kwa maono yetu tunataraji liwepo kanisa kubwa la mfano.
Amina. Amen.
Kwa makadirio liwe na uwezo wa kubeba watu kuanzia 400 mpaka 700.
Amina.
Eneo hili tumepewa bure, tumiliki. Hatuwezi kusema kwamba kuna changizo lolote lilifanyika, hapana. Mama huyo ni mshirika wa AIC, lakini ndiko kanisa hili limeanzia mahali pale. Baada ya kutoka hapa tutapata nafasi, mnaweza kuonana naye kwa mazungumzo zaidi. Niombe kanisa kwa haraka haraka, wazee wa kanisa waliopo mahali hapa wasimame. Basi mama, Bwana amemteua hivi karibuni, lakini miongoni mwa wale wanaokwenda kupata ubatizo tumeamua kuwaweka kwa sababu ndani ya kanisa wamo wazee kama hao, hata kama hawatasimama kutoa matangazo, lakini hekima yao tunaihitaji sana. Baadhi wako safarini. Tunao mashemasi. Mashemasi mahali popote mlipo muweze kusimama. Amina. Hawa ni mashemasi, limbuko la kanisa. Lakini tukae. Lakini ndani ya kanisa zimo huduma. Nina akiba ya mtumishi wa Mungu, mchungaji mtarajiwa yuko mahali pale. Baba, simama, watumishi wa Mungu wakuone. Huyu anasubiri ajira shambani mwa Bwana. Kama mamlaka ipo na yeye akakubali, basi namwekea mikono tayari, tunaingia shambani. Lakini tunao wainjilisti wa kanisa, simama mahali popote mlipo. Hawa ni makamanda. Niende kumalizia sasa na uwepo wa mtumishi wa Mungu. Huyu ni kijana wangu ninayempenda, ni kijana wa media, ni mtaalamu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuhariri kazi ya Mungu kwenye mikutano na mahali popote ambapo injili inatajwa. Yeye anafanya kazi na kampuni binafsi inaitwa Planet Media TV. Kama nilivyosema, baada ya muda mfupi kazi itakayofanyika hapa na ile inayoendelea tayari itaonekana kule mtandaoni. Kwa wenye simu janja, unakwenda sehemu ya mtandao wa kijamii unaitwa YouTube, andika Planet Media TV, basi mambo hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya hapo niende kumkaribisha mkuu wa msafara aweze kututambulishia wageni alioambatana nao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shalom. Shalom. Salamu yetu Tunasalimianaga hivi shalom. Amen. Maana yake amani. Amina. Sisi ni wana wa amani. Amina. Yesu alipofufuka amewatokea wanafunzi wake akawaambia, amani iwe nanyi. Haleluya. Amen. Pastor Mupuga, ubarikiwe kwa nafasi hii ili tupate kuitumia kujitambulisha. Nianze mwenyewe. Mimi kwa majina ninaitwa Mchungaji Musa Nkondo Joseph.
Amen. Amina.
Wakati naingia pale nyumbani kwa pastor hapo anapokaa nikakutana Musa. Sasa kumbe akina Musa hapa tupo wengi. Nimepata mdogo wangu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninaye mke mmoja tu na watoto nao wanane.
Amen.
Ni mchungaji wa kanisa la Gosheni.
Amina.
Hapo Mtono Bukoli, mkoa wa Geita.
Amina.
Katika kanisa ni mwangalizi wa jimbo hili la Bukoli. Kitaifa ni katibu mkuu wa makanisa yote ya Gosheni.
Amen.
Kwa hiyo hata kwa sehemu hiyo mkinifahamu basi kwa leo inatosha. Nimkaribishe mke wangu naye ajitambulishe, alafu atawapasia na wengine huko.
Amen.
Wao watasema.
Amina.